Travel, what do you call restrictions? Keep your country, keep your cultures, keep your nonsense to yourselves. And I'm talking to the West in this case here.
Wakati huo huo, mtazamaji, muungano wa maaskofu katika kaunti ya Busia umeungana na wenzao kote nchini kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo kupitisha sheria ya kuruhusu mashoga na wasagaji kuwa na haki ya kujisajili na kuwa katika mashirika. Wakiongea mjini Busia wakiongozwa na mwenyekiti George Odhiambo wa kanisa la Joe Ministries, James Maina wa Full Gospel Churches of Kenya na John Sireka wa kanisa la Assemblies of Christ, wametaja kwa kitendo hicho kama kutumbukiza taifa la Kenya kwenye maadili potovu. Wamesema kuwa huenda wakalazimika kukusanya sahihi za Wakristo kote nchini za kupinga uamuzi huo, mbali na kutaka kuwasilisha barua kwa bunge la kitaifa ili kupinga uamuzi huo.
Sisi tunasema ya kwamba hiyo sheria ni sheria potofu, ni sheria ambao haikubaliki kabisa katika nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi ambao is a God fearing country, na hatuwezi tukakubali ya kwamba sheria ya kutoka nchi za nje ya Kenya iletwe hapa ili pate tuletea mambo ambao haikubaliki. Ninasema tunaenda kutumia njia zote kuipinga jambo hili, hata kama kufika bungeni na hata kama kupeleka petition bungeni, tunaenda kupinga kwa njia yoyote ile, hata kama kuenda kwa washirika wetu kuchukua signatures. Tungo wengi tukichukua signatures, sauti yetu pia lazima isikike.
Kwa hivyo tuko hapa tukitoa mwito kwa bunge letu, wale ambao wanatengeneza sheria, jambo hili lisiruhusiwe kuwa ya kwamba linakubalika, maana litaharibu maadili na dhamana za jamii, na hivyo basi hatutakuwa na jamii zilizo na maana katika nchi yetu. Na hii kwetu sisi tunaona ni kama kudhararisha sana mambo ya jamii. Kwa mfano, kwa sababu Mungu katika Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 27, Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, na mstari wa 28 unasema akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke na mwijaze dunia na mkaitishe. Tena wanabadilisha yale maumbile ambayo Mungu ameumba, wakifanya mambo yao wenyewe kwa akili zao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati kama huu tumesikia nchi zingine katika ulimwengu zimefanya mambo kama hayo, lakini sisi wa Kristo na hasa nchi yetu ya Kenya, desturi na mila zetu za nchi zinatuzuia kufanya mambo kama hayo. Na kwa hivyo tunaangalia kama ni msimamo ambao hauhusiani na misingi ya neno la Mungu na husiani pia na misingi ya mila na desturi zetu kama Waafrika na Wakenya kwa jumla, na inaharibu kizazi. Sasa vizazi vyetu wale vijana wakisikia vitu kama hiyo, na unaona uovu huu, kama kanisa ndio tunashindana nao kuhakikisha watu wa kwamba wana maadili safi, dhamana ya jamii iko na watu wameishi katika maadili ambayo ina msimamo ya Mwenyezi Mungu na kulingana na njia nzuri ya mwanadamu. Sasa kama hii sheria ikiruhusiwa, itasambaratisha jamii na itavunja maadili ya kimaumbile ambayo Mungu anataka watu wakuwe ndani yake.
Nikiona hata wakijaribu kusema kwamba tukikubaliana na haya mambo watatupa pesa. Na nafikiria kwa ajili maybe ya uhitaji wetu kama taifa inaweza kutufikisha mahala pale kwamba tunakubali tuweze kuuza maadili yetu ya kitaifa ya kiungu kwa ajili ya misaada ya kifedha. Hilo ni jambo nataka kuhimiza wenzetu katika viongozi wetu wa serikali na hasa hata rais wetu ambao imechukuliwa kwamba ni mtu anayeamini neno la Mungu kabisa, ni mtu anayeliheshimu neno la Mungu. Tumeona akiwa katika mikutano ya kiungu. Itakuwa ni fedheha hata kwake kuongoza taifa ambalo limeoza kiasi kile kwamba limekubali mahusiano ya watu wa jinsia.
Na tukiachana hayo, mtazamaji, mwanamume mmoja ameaga dunia.